Naitwa Damaris Charles Machite, natokea mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa, kijiji cha Msingisa. Ni mwanakikundi cha Nguvu Kazi. Kikundi chetu kilianza mwaka 2005 kikiwepo na watu 30, hatimaye sasa tupo watu 15. Tunajishughulisha na kilimo cha uzalishaji mbegu katika kijiji hicho. Tulifundishwa tukiwa na watu wa Farm Africa, lakini tukiwa chini ya shirika la WFP. Wametuwezesha tukiwepo na mbegu. Tulikuwa hatuna kabisa mbegu, lakini walipotuwezesha na kutuletea mbegu imetupatia kipato, na sasa tumezalisha katika vijiji mbalimbali. Tunashukuru sana kwa mama wenzangu mnayenisikiliza, naomba mjifunze katika kilimo hiki, najua kitawapatia kipato kikubwa, mtasomesha watoto wenu na kufuga na kujenga. Ninawashukuru sana kwa jinsi walivyotufikisha, na ninajua kabisa kwamba tutakuwa pamoja tena kujifunza na vitu vingine mbalimbali. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wao kutuinua katika hali ya chini kwenda hali ya juu.
Kwa majina naitwa Shile Hussein Maeka, nimetokea Dodoma. Nashukuru sana shirika la WFP kwa sababu ndo wawezeshaji wetu, maana tayari mpaka sasa tumenufaika na wao. Mwanzo tulikuwa tunalima kwenye heka moja tunapata labda gunia 2, lakini sasa hivi kwenye heka moja tunapata gunia 10 na kuendelea. Na pia wametupa fursa mpaka leo hii tumekuja kuonyesha mazao yetu na mbegu pia hapa Nane Nane. Kwa hiyo shukurani kubwa kwao, tunazidi kuwaomba na wazidi kutupa sapoti, na vijana wenzetu tunawashauri wajikite sana kwenye kilimo.
Kwa majina anaitwa William Laswai, natokea WFP kitengo cha program. WFP ambayo ni shirika la mpango wa chakula duniani linawawezesha wakulima wadogo wadogo kwenye masuala ya kilimo, ambapo lengo kubwa ni kuongeza uzalishaji, lakini pia kupunguza upotevu wa mazao yao, kuwaunganisha na masoko yaliyo bora, lakini kuzalisha ajira mbalimbali kwa vijana na wanawake. Leo tumekuja kwenye banda la Nane Nane hapa Mbeya kuonyesha kazi zetu tunazofanya WFP, lakini pia tumekuja na wajasiriamali wetu ambao mmewaona, wakulima wetu ambao tumewawezesha kuanzia hatua ya kwanza ya mradi mpaka mwisho, na sasa wamekuwa bora, wanazalisha mazao yaliyo bora kabisa. Katika vitu ambavyo tumevifanya WFP katika wakulima wetu, cha kwanza kabisa ni kuwaunganisha na wauza pembejeo, kuhakikisha wanapata pembejeo ambazo ni bora zaidi. Lakini kwa sababu tuna uhaba wa mbegu katika nchi, ilikuwa ni tuliona ni vema zaidi tukawahusisha pia wakulima wetu wawe na uwezo wa kuzalisha mbegu kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya maeneo yao, ambayo kwa kitaalamu inaitwa QDS. Na wameweza kuzalisha na kupunguza ule uhaba wa mbegu ambao umekuwa mwingi sana katika maeneo ambayo mradi inafanya kazi. Lakini pia tuliweza kuwafundisha mbinu bora za kilimo, tunaita good agricultural practices, ambapo wameweza kuongeza uzalishaji kutoka gunia 2 katika ekari mfano za mtama mpaka kufika gunia 8 mpaka 10. Tunasema hayo ni mafanikio. Lakini pia tumeweza kuwafundisha vile vile wakulima wetu kupunguza upotevu wa mazao yao kwa kuwapa mbinu nzuri za uhifadhi, lakini pia kwa kutumia zana bora za uvunaji wa mazao yao na kupura. Vile vile tumeunganisha na masoko yote ya ndani na nje ya nchi, na sasa wameweza kuuza kwa bei ambayo ni nzuri. Zamani mtama ulikuwa unauzwa kwa shilingi 200 kwa kilo, lakini baada ya kupata masoko yaliyo mazuri na baada ya wao kuweza kumiti zile quantity ambazo zinahitajika kiasi pamoja na ubora, wameweza kuuza kwa bei ya chini sana, ni shilingi 550 kwa kilo moja. Hivyo nawahimiza wakulima wote kuweza kufuata kanuni bora za kilimo, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndipo wanapoweza kupata kuongeza kipato, lakini pia kuwa na uhakika wa chakula katika kaya. Naipongeza pia WFP, shirika la mpango wa chakula duniani, kwa kazi kubwa inayofanya kuwawezesha wakulima wadogo wadogo kufikia malengo yao.